Karibu Tuzo Online.
Umiza. Matokeo yameniumiza sana kwa sababu tulikuwa na dhamira ya dhati ya kushinda mchezo. Wote mnafahamu Yanga Princess kwenye huu mzunguko wa pili tumeboresha timu yetu, tuna timu nzuri na tuna dhamira ya kupambana tuweze kupata matokeo mazuri au angalau kumaliza kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo. Lakini imekuwa bahati mbaya, tumepambana sana, lakini JKT wana timu nzuri. Lazima tukiri hilo jambo, wana timu nzuri ambayo imeonyesha ushindani na leo imekuwa siku nzuri kwao, wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaondoka hapa tukiwa na simanzi, lakini tunaamini waliokuja hapa wameenjoy football.
Ndio. Kwa namna ambavyo uliona timu yako unaifahamu vizuri, mwalimu alivyofanya rotation haikukushtua ile?
Hapana, ni kitu cha kawaida kwenye football. Kuna wachezaji ambao tumewasajili wanatakiwa wacheze, tuone quality yao. Na mechi kama hizi za JKT Tanzania ndio mechi ambazo unaweza kwenda kuona quality nzuri ya player ambao uko nao. Kwa hiyo nimpongeze sana kocha wangu Edna Lema na wasaidizi wake na Said Maulid kwa rotation nzuri walioifanya kuhakikisha tumeona sasa squad yetu imefikia wapi. Kwa hiyo naamini kila mwana Yanga duniani ameridhika na timu leo, hata kama ameumizwa na matokeo, lakini ameridhika na namna timu pambana na JKT. JKT ni timu nzuri ndugu yangu.
Tumeona coach timu yake imepoteza, lakini mashabiki wameweza kumzawadia fedha. Hiyo ni kuonyesha wamefurahishwa na performance ya timu.
Yes. Tumefurahishwa na performance sababu timu inazidi kuimprove. Kule ambako tulikuwa Yanga Princess na sasa hivi ni tofauti kabisa. Timu inazidi kuimprove. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapa pole wale ambao walishiriki kutuombea dua siku ya leo. Dua zetu na zao hazijazaa matunda. JKT ni timu bora, imetuadhibu. Na sisi kama Yanga, nisubiri nimalize basi ndugu yangu, usiniwaishe mwisho.
Unaiona ikichukua ubingwa kwa sababu
Wale wote ambao walikuwa wanashirikiana na sisi kutuombea dua, niwape pole, niwaambie imeshindikana. Dua zetu na wao zimegonga mwamba. JKT ni timu nzuri, ni timu kubwa, ni timu ambayo sisi kama Yanga tumeridhika na kichapo walichotupa siku ya leo, tunakwenda kujifunza. Ambaye hajaridhika ni shauri lake, ila wenye mechi kama Yanga tumeridhika, tumeona performance ya timu na tunakwenda kujiandaa tuboreshe, wakati mwingine tumfunge JKT Tanzania.
Anashika usukani sasa hivi, yupo kileleni pale, manake mechi zimesalia kama mechi mbili. Unamuona kwenda kuchukua ubingwa wa JKT, namna ambavyo umecheza naye Michael, umekiri kwamba ni timu bora.
JKT wana timu nzuri sana, wana timu nzuri sana na sijui itakuwaje huko mwisho, lakini kila timu ikiwa na mechi mbili. Sisi hatuwezi kusema naye atakuwa bingwa, sisi tunapambania pia hilo jambo, lakini performance yao ni waandishi mnajua, JKT wana timu nzuri. Kama watafanikiwa kuchukua ubingwa basi tutawapongeza mwisho wa msimu, akichukua mwingine tutampongeza pia. Ndo ungwana, ndo fair play hiyo.
Unaona dalili ya mwingine kuchukua kwa ulivyofuatilia sasa?
Nimefuatilia. Inawezekana. Inawezekana. Usivunje watu moyo. Inawezekana. Au semaje ndugu yangu Amani? Inawezekana kabisa bana. Mpira unadunda.
Mwenyekiti,
Mkizidi kunioji sasa mnanipeleka kwenye unafiki. Bora mniachie hapa hapa nimalize. Si ndio hamjaridhika?
uliandika pale tunashambuliwa sana Makolo, ongezeni dua.
Sana sana.
Kuna maana gani ile?
Kwa sababu toka asubuhi nilikuwa nikipokea message za marafiki zangu ambao ni mashabiki wa Makolo wakiniambia leo tuko pamoja na nyie, nendeni mkawachape JKT. Na wakatuambia mkishindwa kuwachapa hata sare tu sisi fresh. Tukawaambia hamna shida, sisi tuna timu nzuri tutakwenda kupambana. Sasa half time mambo yalikuwa magumu, tushakula chuma mbili. Ikabidi niwape taarifa wale wote ambao waliniambia tupambane, jamani hali ni ngumu, sisi tunashambuliwa huku, kwa kama mna dua mmebakisha, ongezeni, sisi hali ni mbaya huku JKT wanakuja. Na mtoto kama huyu nani anaitwa sio nani huyu? Anajua mpira.
Winifrida.
Tumeshindwa kabisa kumkaba huyu. Na speed yuko vizuri. Kwa hiyo bwana,
Mwakani tutarajia kuona mkimchukua kumsogeza Jangwani,
hapa mipango ya usajili kwa sasa hivi bado. JKT hawana wachezaji wa mkopo. Sasa hivi tumeanza kuchukua mkopo kwanza.
lakini wamesema ana mkataba wa miaka 2.
Nimekwambia hivi, wachezaji wa mikataba hatujaanza kuwasajili. Sasa hivi tumeshamalizana na wachezaji waliokuwa kwa mkopo kwenye timu zao. Ndio hao tumemalizana nao.
Wamesema mtatapeliwa.
Mkopo wa miezi mingapi mlomchukua huyo?
Sasa huyu tena anasema wamesema, kati mimi nawaambia nimesema.
Mkopo wa miezi mingapi mlomchukua?
Walikuwa kwenye mikopo kwenye timu zao ambao walikuwa hawana uhakika na mikataba. Washakula mikataba kwa Ghalib Said Mohamed. End of the story.
Friji limenani bwana?
Nyinyi mnashindwa kusema, mnaogopa au kwa sababu mjaenda Morocco?
Ali, safari ya Tanga.
Umiza. Matokeo yameniumiza sana kwa sababu tulikuwa na dhamira ya dhati ya kushinda mchezo. Wote mnafahamu Yanga Princess kwenye huu mzunguko wa pili tumeboresha timu yetu, tuna timu nzuri na tuna dhamira ya kupambana tuweze kupata matokeo mazuri au angalau kumaliza kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo. Lakini imekuwa bahati mbaya, tumepambana sana, lakini JKT wana timu nzuri. Lazima tukiri hilo jambo, wana timu nzuri ambayo imeonyesha ushindani na leo imekuwa siku nzuri kwao, wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaondoka hapa tukiwa na simanzi, lakini tunaamini waliokuja hapa wameenjoy football.
Ndio. Kwa namna ambavyo uliona timu yako unaifahamu vizuri, mwalimu alivyofanya rotation haikukushtua ile?
Hapana, ni kitu cha kawaida kwenye football. Kuna wachezaji ambao tumewasajili wanatakiwa wacheze, tuone quality yao. Na mechi kama hizi za JKT Tanzania ndio mechi ambazo unaweza kwenda kuona quality nzuri ya player ambao uko nao. Kwa hiyo nimpongeze sana kocha wangu Edna Lema na wasaidizi wake na Said Maulid kwa rotation nzuri walioifanya kuhakikisha tumeona sasa squad yetu imefikia wapi. Kwa hiyo naamini kila mwana Yanga duniani ameridhika na timu leo, hata kama ameumizwa na matokeo, lakini ameridhika na namna timu ipambana na JKT. JKT ni timu nzuri ndugu yangu.
Tumeona coach timu yake imepoteza, lakini mashabiki wameweza kumzawadia fedha. Hiyo ni kuonyesha wamefurahishwa na performance ya timu.
Yes, tumefurahishwa na performance sababu timu inazidi kuimprove. Kule ambako tulikuwa Yanga Princess na sasa hivi ni tofauti kabisa. Timu inazidi kuimprove. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapa pole wale ambao walishiriki kutuombea dua siku ya leo. Dua zetu na zao hazijazaa matunda. JKT ni timu bora, imetuadhibu. Na sisi kama Yanga, nisubiri nimalize basi ndugu yangu, usiniwaishe mwisho.
Unaiona ikichukua ubingwa kwa sababu
Wale wote ambao walikuwa wanashirikiana na sisi kutuombea dua, niwape pole, niwaambie imeshindikana. Dua zetu na wao zimegonga mwamba. JKT ni timu nzuri, ni timu kubwa, ni timu ambayo sisi kama Yanga tumeridhika na kichapo walichotupa siku ya leo, tunakwenda kujifunza. Ambaye hajaridhika ni shauri lake, ila wenye mechi kama Yanga tumeridhika, tumeona performance ya timu na tunakwenda kujiandaa tuboreshe, wakati mwingine tumfunge JKT Tanzania.
Anashika usukani sasa hivi, yupo kileleni pale, manake mechi zimesalia kama mechi mbili. Unamuona kwenda kuchukua ubingwa wa JKT namna ambavyo umecheza naye Michael umekiri kwamba ni timu bora.
JKT wana timu nzuri sana, wana timu nzuri sana na sijui itakuwaje huko mwisho, lakini kila timu ikiwa na mechi mbili. Sisi hatuwezi kusema naye atakuwa bingwa, sisi tunapambania pia hilo jambo, lakini performance yao ni waandishi mnajua, JKT wana timu nzuri. Kama watafanikiwa kuchukua ubingwa basi tutawapongeza mwisho wa msimu, akichukua mwingine tutampongeza pia. Ndo ungwana, ndo fair play hiyo.
Unaona dalili ya mwingine kuchukua kwa ulivyofuatilia sasa hivi?
Nimefuatilia. Inawezekana. Inawezekana. Usivunje watu moyo. Inawezekana. Au wasemaje ndugu yangu Amani? Inawezekana kabisa bana. Mpira unadunda.
Mwenyekiti,
Mkizidi kunioji sasa mnanipeleka kwenye unafiki. Bora mniachie hapa hapa nimalize. Si ndio hamjaridhika?
uliandika pale tunashambuliwa sana Makolo, ongezeni dua.
Sana sana.
Kuna maana gani ile?
Kwa sababu toka asubuhi nilikuwa nikipokea message za marafiki zangu ambao ni mashabiki wa Makolo wakiniambia leo tuko pamoja na nyie, nendeni mkawachape JKT. Na wakatuambia mkishindwa kuwachapa hata sare tu, sisi fresh. Tukawaambia hamna shida, sisi tuna timu nzuri, tutakwenda kupambana. Sasa half time mambo yalikuwa magumu, tushakula chuma mbili, ikabidi niwape taarifa wale wote ambao waliniambia tupambane, jamani hali ni ngumu, sisi tunashambuliwa huku, kwa kama mna dua mmebakisha, ongezeni, sisi hali ni mbaya, huku JKT wanakuja. Na mtoto kama huyu nani anaitwa sio nani huyu? Anajua mpira, anajua mpira.
Winifrida.
Tumeshindwa kabisa kumkaba huyu. Na speed iko vizuri. Kwa hiyo bwana,
Mwakani tutarajia kuona mkimchukua kumsogeza Jangwani,
hapa mipango ya usajili kwa sasa hivi bado. JKT hawana wachezaji wa mkopo. Sasa hivi tumeanza kuchukua mkopo kwanza.
lakini wamesema ana mkataba wa miaka 2.
Nimekwambia hivi, wachezaji wa mikataba hatujaanza kuwasajili. Sasa hivi tumeshamalizana na wachezaji waliokuwa kwa mkopo kwenye timu zao. Ndio hao tumemalizana nao.
Wamesema mtatapeliwa.
Mkopo wa miezi mingapi mlomchukua huyo?
Sasa huyu tena anasema wamesema, wakati mimi nawaambia nimesema.
Mkopo wa miezi mingapi mlomchukua?
Walikuwa kwenye mikopo kwenye timu zao ambao walikuwa hawana uhakika na mikataba. Washakula mikataba kwa Ghalib Said Mohamed. End of the story.
Friji limenani bwana?
Nyinyi mnashindwa kusema, mnaogopa au kwa sababu mjaenda Morocco?
Ali, safari ya Tanga.